Swala la hotuba rais ni mzuri alhamdulillah, na maendeleo tunayaona kwa sababu hili soko lilikuwa limeanzishwa kipindi cha Dr. Shein, yeye kalisimamia, limemalizika, tumepata maendeleo. Tulikuwa tuko juani, kabla hapo tulikuwa katika kisoko kidogo kile pale, alhamdulillah kaboresha, tumepata mafanikio makubwa. Ombi letu kwa Mheshimiwa Rais, uongozi wa sokoni usimamie majukumu yake. Kwa mfano hapo ukija katika hili soko kuna maandishi yalikuwa yameandikwa pale, vua nikabu. Sasa kuna mtu anakuja uchi, yeye haambiwi kama asiingie sokoni. Yule ambaye amejihifadhi mwili wake kwa sababu yeye ni binadamu, yeye anaambiwa toka na nikabu yako hapa. Sawa, vua nikabu yako. Anayekuja uchi haambiwi kama avae nguo. Lakini humu ndani mna masuala ya magomvi mbalimbali ambayo uongozi unashindwa kusimamia. Yaani mna vurugu nyingi katika soko. Sasa tunachoomba ni usimamiaji wa soko liwe na nidhamu na heshima.
Nashukuru sana serikali yetu imetujengea masoko. Umeona vipi? Kila design ya maendeleo bado yako bora na tunasimamia. Lakini ila mheshimiwa, tunachokiomba kitu kimoja tu kwetu sisi wananchi, ili tuzidi kuikubali na changamoto zinazotutokezea, mambo ya vyakula tupunguziwe bei tu, kama mfano mchele, sukari, hayo mambo muhimu, mafuta hayo tupunguziwe bei kidogo, wananchi tupate angalau, kwa sababu kama mimi mfano kijana nipo nafanya kazi soko la Malindi hapa Papasi, sina mtaji, lakini nashukuru alhamdulillah napata riski, lakini riski haitoshelezi kwa sababu nina watoto, pengine nina watoto wanne, na kipolo cha mchele tu cha mapembe kile kinauzwa 120,000. Mimi nina watoto 6 mfano, nadaiwa kodi nilipe. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba hapa utupunguzie, hata kama kuna ushuru wanao matajiri wanaochukua bidhaa hizo wapunguziwe nao ushuru, ili na sisi wananchi tufaidike.
Kusema kweli kajitahidi, yaani hana mfano, kwa sababu kule nyuma tulikotokea tuko mabluu, ilikuwa unanyeshewa na mvua, hata kama unataka kutoa bei inakuwa ngumu, kwa sababu wale wateja wenyewe pia pale ulipo wewe kukufika wanaogopa. Na ilikuwa imefikia hatua ile biashara yetu tunaifanya, yani tunaifanya kiroho juu. Kukiwa na tatizo unatakiwa ukimbilie sehemu salama, lakini sisi tulikuwa kuna sehemu ya hatari. Na hapo ndo tulikuwa tunalazimika kufanya kazi hapo kwa sababu tulikuwa hatuna ofisi. Lakini sasa ofisi yetu nzuri kama hivi au maofisi yetu mazuri kama haya. Sasa na sisi tunatembea na maeboebo. Mwanzo haya walikuwa wale wanaosoma tu, sisi wengine tulikuwa kama oheahe. Kwa hivyo 10 tena, sio mitano tena, 10 tena kama ni mimi. Ila jambo moja tu. Kwanza swala la mikopo. Tunazungumziwa jamani, mikopo italetwa italetwa, andikisheni majina, andikisheni. Lakini mimi binafsi nikizungumza kama mimi, tangu miaka hiyo mpaka hivi leo sijapata. Mwisho juzi hapa tumekuja kuandikishwa tena, tukaambiwa mpaka ikifika Jumamosi mtapigiwa simu hii ya Mama Samia. Sijaona simu, inawezekana kuwa na wenzangu hivyo au labda mimi tu. Kwa hivyo naomba na hilo, na mimi nilikuwa nalihitaji.